Jojo, yule mtu aliyekuwa anataka kubaka
After shot. Action.
Dajojo, yule mtu aliyekuwa anataka kubaki tumekutana naye.
He, mmemwona wapi?
Mitaa sokoni, ilikuwa mimi na Kaima.
Kakaima anachoongea sana ni cha kweli. Mmemwona huyo mtu?
Alichokiongea Salma kweli tumemuona. Chenye kembamba hivyo kama gonjwa la kansa. Kina vilasta kama kimezima Jamaika. Yaani nikamwangalia mpaka mwili ukachoka. Eh? Hivi kwa umri gani ule mpaka kajitia ubakaji? Hmm? Na ilo chama la wabakaji kweli wameshindwa kuangalia jamani, wakapata hata watu wenye nyama nyama kidogo. Hivi ule ukisema msusesi umeua yule. Tunapata kesi ya mauaji hapa nyumbani.
Na ndo huyo huyo mwembamba afu ana rasta. Kwani kamwacha aondoke?
Asubutu. Mie kaka ulipata jambo afu niambie niache. Ilianza lini leo kama la pili? Tukafuatilia sisi hatua kwa hatua. Ila kilichoenda kutuchosha zaidi yule bwana tumeenda kukuta mbakaji anaingia kwenye familia ya kina Chuma, kwenye nyumba kina Chuma. Kwa hapa tulipo hatujui kama ule mbakaji ndugu wa kina Chuma au ule mbakaji kaingia mle kwa ajili ya kubaka na hao kina Chuma.
Nina wasiwasi asije kuwa ndugu yake kina Chuma, yaani mpaka natetemeka.
Ah ah, sidhani. Pale kwa kina Chuma hamna ndugu ambaye sehemu pale.
Lakini dada, pale kuna watu wengi sasa hivi. Hivi kaka, unakumbuka yule alikupa kazi ya MC? Naye anatokea pale pale.
Ndio. Sasa sikiliza nikwambie hiyo. Ili tukate mzizi wa fitna. Wewe kupata muda wako muulize wewe Chuma kama pale kwao kuna chuma chenye rasta. Maana sisi tukawa tunaongelea hapa kumbe chuma chenye rasta kimembaka Chuma. Si unanielewa? Sasa ngoja twende kwanza hivi alafu baadaye tutarudi wewe twende.
Nimekumbuka sana
Mkumbushe.
Doli. Nimevumilia sana, ila sasa moyo wangu umekosa kabisa uvumilivu. Nimekumbuka sana Doli wangu. Doli anasema, baba, mimi sitaki tena haya mambo. Si wewe ulisema tuachane na vitu visije kuharibia heshima yako.